Sema kuishi kwingi kuona mengi. Hakika walikuwa na maana kubwa, kwani kuna baadhi ya vitu ambavyo waweza dhani ni ngumu kufanyika, lakini kutokana na maendeleo ya sayansi wapo binadamu wanaojaribu kuvifanya, kama ilivyo kwa baadhi ya watu kutumia njia mbalimbali za kisayansi kubadili mionekano yao na kuwa tofauti kabisa na walivyokuwa mwanzo. Achana na wale wanaoenda kuongeza maumbo ya miili yao au wale wa kupunguza maumbo yao. Yupo huyu binti wa miaka 22, raia wa Italia, anayeitwa Chiara Dell'Abate maarufu kama Aydin Mod. Yeye anafanya mabadiliko ya mwili wake ili aonekane kama paka binadamu. Chiara Dell'Abate alianza kupenda na kufanya urekebishaji wa mwili wake tangu akiwa na umri wa miaka 11, ambapo alitoboa mwili wake kwa mara ya kwanza. Lakini hadi kufikia mwaka huu tayari ametoboa mwili wake mara 72 na amefanya mabadiliko makubwa ya mwili wake mara 20, huku ulimi wake akiwa ameugawanyisha kati. Ametoboa midomo ya juu kwa sentimita 0.8. Ameweka vipandikizi 10 chini ya ngozi ya mikono yake na kwenye paji lake la uso. Amebadilisha mboni za macho yake kwa kuzichora tattoo. Ameweka matobo pembezoni mwa pua na amebadili kope zake. Katika moja ya mahojiano ya binti huyu alisema kuwa paka ni sahihi zaidi kwake, kwani amekuwa akipenda wanyama na huwa anadhani akiwa na muonekano wa paka atakuwa jasiri zaidi. Hata hivyo, alidai kuwa bado ataendelea kufanya marekebisho zaidi ya mwili wake ili aonekane zaidi kama paka binadamu na ili aweze kutimiza ndoto yake. Hilo amesema kuwa atatakiwa kufanya marekebisho zaidi kwenye macho yake, kukatwa midomo ya juu na atatakiwa kuweka kitu kiitwacho transdermal ambacho ni kama ngozi ndogo ili kupachika mkia. Katika mabadiliko hayo alisema huwa na maumivu, lakini anaamini maumivu ni ya muda mfupi na wala siyo jambo kubwa kwake, kwani kufanya mabadiliko hayo ya mwili wake kunamfanya ajisikie huru na wala hajali watu wanafikiria nini. Huyo ndiyo binti aliyebadilisha muonekano mara 20 ili afanane na paka. Chiara Dell'Abate, raia wa Italia.